Shukrani sana Shekhe. Zaina Binuri anasema asante, amesalimia hapa. Nusrati 803, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Nauliza Shekhe, je, kama mtu anaswali na mtu mwingine akaweka kitu mbele na akapita mbele ya mtu anayeswali, je, ipoje?
Yani mtu amepita kwa imamu
Tujalie kama mtu ameweka kama dude hili, yeah, sutra, alafu akapita hapa, sio kule, katikati ya sutra na anayeswali,
sutra, Kapita mbele ya imamu au nyumba mbele ya imamu au hiyo ni kosa. Ntakiwa mtu asipite mbele ya sutra, ile mtu kaweka sutra na imamu au mtu anasali ni haifai. Mtu haina shida.
Ila kwa mbele kule anaweza kapita.
Lakini watu wengine sutra yao wasiweke mbali. Maana takiwa sehemu sutra na sehemu wewe mguu wako tatu hii.
Ala.
Moja, hadithi imekuja hivi. Moja, mfano mimi mguu wangu hapa. Moja, mbili, tatu. Takiwa sutra niweka kule na sehemu niweka mimi kichwa. Na sutra itakiwa hii. Hii ni Kiswahili. Hii. Kiganjo siganjo. Hii.
Kiganja cha mkono.
Yaani sehemu wewe sutra weka hapa, weka hii, itakiwa hapo sujudu. Watu wengine sutra unaweka mbali, wao wako hapa. Hii sio sutra. Sutra lazima karibu.
Asante.
Sehemu unaweka unasujudu na sehemu sutra itakiwa hivi. Asizidi hivi, yani hii. Shibir, kwa Kiarabu shibir, hivi asujudu hapa. Na sehemu ya sutra, sehemu ya mguu wako inatakiwa dhiraa tatu. Hivi hadithi inasema hivi. Naam.
Haya,